Mtazamaji wa Saut Digital, karibu katika kipindi chako cha Afcon Kitaa. Hii siku nzuri kabisa ambayo tunaishuhudia kwa siku ya leo. Nipo katika ardhi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo hapa Malimbe katika kata ya Luchelele wilayani Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania. Ninakwenda kuyaangazia yale ambayo yatajiri katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea nchini Ivory Coast, na kubwa kuliko yote ni game kali ambayo inaenda kukutana leo ama kukutanisha miamba miwili. Nazungumzia nchi ya Morocco dhidi ya Taifa Stars ama Tanzania. Kwa hiyo ni wewe kufuatana na mimi mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu cha AFCON Kitaa. Jina langu ni Uswege Mwaka. Karibu sana katika ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Naam, kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa Saut Digital, hii ni AFCON Kitaa, na kwa siku ya leo AFCON Kitaa tumeamua kuifanya ndani ya ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo hapa Malimbe jijini Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, tunakwenda kujadili yale ambayo yanajiri ama yaliyojiri, lakini kubwa kuliko yote ni timu ya taifa, namaanisha Taifa Stars ambayo hii siku ya leo itakuwa dimbani dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tutashuhudia kipi ambacho kitajiri majira ya saa 2, lakini kabla ya yote AFCON Kitaa lazima ichukue nafasi yake, na leo nakutana na mmoja wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ama wadau wa AFCON Kitaa kwa siku ya hii leo, ambao kama unavyowaona wako mahali hapa. Mambo vipi? Safi, poa poa.
Sawa.
Naona macho manne huko hapo. Safi safi. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya miongoni ya watu ambao nitafanya nao stories za hapa na pale ili tufahamu basi AFCON Kitaa kwa siku ya leo, lakini kubwa kuliko yote ni timu ya taifa ya Tanzania ambayo majira ya saa 2 itakuwa dimbani kukiuma ama kuumana dhidi ya Morocco. Kama nilivyokuambia, basi tunaanza kuyajadili yale ambayo yatajiri katika mechi ya siku ya hii leo, ambapo ni Morocco dhidi ya Taifa Stars, na mwenyeji ni Morocco, lakini mgeni wake atakuwa ni Taifa Stars. Na kama nilivyokuambia, naanza na moja ya mdau aliyoko hapa. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Elisha Ronald Mwakajira, ni mdau wa michezo na ni mdau wa Taifa Stars pia.
Ndio. Asante sana. Leo hii Taifa Stars tunaishuhudia ikienda kuumana na Morocco. Ambapo ukiangalia Morocco na Taifa Stars wanasema kwamba viwango vile ni mbingu na ardhi. Unaionaje hiyo kwanza, ukiachilia mbali kuichambua mechi yenyewe au kuijadili mechi yenyewe, viwango tu vyenyewe vya FIFA ama vya CAF kuhusiana na Taifa Stars na Morocco ni watu aina gani?
Kimsingi ukiangalia Taifa Stars na Morocco ni kama ulivyosema ni mbingu na ardhi.
Na ardhi?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia viwango vya wachezaji ambao wanacheza Morocco na wachezaji ambao wanacheza Taifa Stars ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wanaocheza Morocco ni wachezaji ambao wanacheza tuseme kwenye nchi ambazo zimeendelea kisoka. Ukiangalia wapo Uingereza, wapo Ufaransa, wapo Spain, wapo Ujerumani. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wana majina duniani, wanajulikana. Unazungumzia kama kina Hakim Ziyech, unazungumzia kama kina Ashraf Hakimi ambaye anakipiga kwenye klabu ya PSG. Kwa hivyo Taifa Stars na Morocco ni tunaweza tukasema ni mbingu na ardhi kulingana na viwango vya wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya Morocco na wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya Taifa Stars.
Sawa. Leo hii tunashuhudia pia Taifa Stars ikiwa na ugeni mkubwa sana wa wachezaji. Simaanishi kwamba ugeni kivile, lakini ile idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao wapo katika kikosi sio wale ambao wamezoeleka kuwepo kwa wakati wote, ni wachezaji waliotoka nje ya nchi ama nje ya mipaka ya Afrika, nje ya mipaka ya Tanzania. Ile ongezeko la hao wachezaji litaleta tija katika timu ya Taifa Stars kwa siku ya leo.
Ukianza kuangalia ni mwaka ambao tunashiriki kwa mara ya tatu na ni mwaka ambao kocha amejaribu kutafuta wachezaji kwenye kila aina ya pembe ya dunia ambao wanacheza huko na ni Watanzania na ni wachezaji wengi kimsingi.
Ndio.
Kuna wachezaji wanacheza Uingereza kwenye ligi daraja la kwanza Championship, kuna wachezaji wapo Ujerumani wamekuja kucheza Tanzania, kuna wachezaji wapo Norway wamekuja Tanzania. Hivyo ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza mchango mkubwa kuja kuungana na wale ambao wanacheza ligi za ndani hapa. Tunazungumzia kama kina Mzamiru, kina Shabalala, kina Dickson Job ambao wako ndani. Kwa wale ambao wanatoka nje ambao kocha amejitahidi kutafuta Watanzania ambao wako nje ya Tanzania lakini ni wacheza soka ili waje waungane na hawa ambao wanacheza ligi ya ndani. Kimsingi wataleta kitu kizuri, wataleta muunganiko mzuri, ingawa haijaa kwa muda mrefu, ila kocha ameona ni nzuri zaidi waje waongeze kitu, kwa sababu ukiwa unacheza nje kuna kitu fulani ambacho unaongezea wewe tofauti na ligi za ndani. Kwa hiyo Kuna tija ambayo itaonekana leo na utakuwa ni mchezo mzuri pia.
Shukrani sana. Poa poa. Haya, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ibrahim Charema.
Ibrahim Charema.
Ya,
Ibrahim Charema, leo Taifa Stars uwanjani mwanangu.
ndio.
Unazungumziaje mechi ya leo?
Kwanza kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Morocco si wadogo.
Ndio.
Ni timu kubwa Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu tuongea mwaka jana wamecheza mpaka nusu fainali kama sikosei ya kombe la dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa Tanzania kwa sababu Morocco wametuzidi kisoka, ni wa pili Afrika, lakini sisi tupo kama nafasi ya 30 na huku kwa namna wametuzidi katika viwango vya mpira wa miguu, lakini pia wana wachezaji wazuri kuliko sisi, ila lolote linaweza kutokea, yote tuwashinda kwa sababu toka michuano imeanza vigogo wengi wamepata matokeo ambao hawakuyatarajia, ila wameyapata.
Ndio. 32. Ndio.
Kwa hiyo hata sisi pia tunaweza tukashinda leo, hata sare pia inawezekana.
Okay.
Kikubwa ni kupambana kwa wachezaji na kocha pia.
Sawa sawa. Basi haina shaka kupambana kwa wachezaji ndio kubwa kuliko yote kwa siku ya leo. Mambo vipi waise?
Safi kabisa, Mungu anasaidia.
Fresh.
Fresh kabisa.
Kitabu kinaendaje aise?
Kinasonga, tunapambana mdogo mdogo.
Ete. Sawa sawa. Leo tunakwenda kushuhudia game aise.
Ndio.
Japo sawa kundi F wote watakuwa kibaruani kwa siku ya leo, lakini tunadili sana na Tanzania.
Ndio.
Maana uzalendo kwanza, lakini pia tunapoizungumzia Taifa Stars ni yetu sote.
Tanzania.
Ndio. Hebu niambie unaionaje mechi ya leo?
Mimi kwa upande wangu mechi ya leo inaweza ikawa ni mechi ambayo inaenda kwenye mizania ni sawa sawa. Kwa nini? Tukiangalia kimbinu hizi timu zimetoka kukutana takriban miezi miwili kama miezi miwili hivi, mwezi mmoja.
Iliyopita. Ndio.
Kwa hiyo inakupa taswira pana sana kwa kocha, kwa sababu kila kocha anakuwa ameona madhaifu ya timu zote mbili.
Ndio.
Timu zinapokutana mara kwa mara, hata ile pressure ya wachezaji inakuwa, temper inakuwa chini sana. Kuna wachezaji wengi sana ambao wa kigeni wamekuja Tanzania, wakina Haji Mnoga, kuna ule Tarian na wengine wengi sana, wakina Mwombwa, wakina Abrahamu ambao zamani walikuwa hawapati namba. Kwa hiyo ule nao pia ni chachu moja, kwa sababu na wao wanahitaji kuonesha kitu gani ambacho wanacho.
Ndio.
Mashabiki sisi wa Tanzania tuna imani kubwa sana nao wachezaji wetu. Tunaamini mechi ya leo kama kocha Adel Amrouche akija na plani nzuri tunaweza kupata matokeo. Morocco si timu ya kuibeza sana. Unajua kufika nusu fainali kwa timu ya Afrika si jambo la kawaida.
World Cup. Ndio.
Wana timu, wana kikosi cha surprise. Ukiangalia wachezaji mmoja mmoja kwa ile quality au level ya uchezaji na Tanzania wametoa cha mbali sana.
Ndio.
Lakini kuna kapteni mmoja alisema kwamba nahisi ni wa Nigeria wa Cape Verde, kwamba sifa ya mchezaji haichezi, inayocheza pale ni determination, mentality.
Ndio.
Una mentality gani kuelekea kwenye mchezo?
Ya mchezaji mwenyewe.
Tunaona jana Namibia dakika za jioni kabisa wameshinda mbele ya Tunisia.
Ndio.
Kuna wale Cape Verde waliwafunga nani, kuna wale wengine.
Ghana.
Unajua mpira ni mchezo wa makosa, time, space na makosa.
Ndio.
Tukivifanya hivi vitu vitatu kwa weledi mkubwa, kwamba tukicheza na time, tukipunguza space, tukipunguza na makosa, basi kila kitu kinawezekana.
Space. Makosa.
Unajua kwenye mpira makosa ni mengi sana. Hakuna timu ambayo haifanyi makosa duniani. Wachezaji ni bora sana, sawa, quality zao zipo juu, lakini yule ni binadamu, sio mashine. Kuna wakati anaenda na delay, tunapata space bang. Tuna wachezaji ambao wana energy sana ya kutosha. Kwenye safu ya kiungo na washambuliaji sina hofu.
Aisa, mambo vipi?
Safi, fresh kabisa kama kawa.
Fresh. Mambo mengine vipi? Kitabu kinaenda.
Namshukuru Mungu.
Jambo jema sana.
Ya, kwa majina mimi naitwa Ahmadi Kiwango.
Amadi, leo hii tunakwenda kwenye mchezo wa ufunguzi wa kwanza kabisa wa Group F, Morocco dhidi ya Taifa Stars, namaanisha Tanzania. Ikumbukwe Morocco tokea ametwaa ubingwa wa AFCON mwaka 1976 mpaka saizi kupo kimya tu. Unadhani huyo mchezo wake wa kwanza ataingia kwa game plan gani haswa?
Ya, kwa upande wa Morocco lazima waingie wakifikiria kilichotokea mechi za nyuma. Unajua AFCON ya mwaka huu imekuwa kidogo ina matokeo ya kushangaza. Ukiangalia majiant kadhaa wameshadondoka, ukianza na Misri amedondoka mbele ya Msumbiji.
Ndio. Ghana.
Jana Tunisia mwamba kutoka kaskazini naye amedondoka mbele ya Namibia.
Ghana naye Chali.
Chali, Ghana naye chali. Kwa hiyo tayari atakuja na userious katika game plan yake.
Ndio.
Lazima atataka ushindi wa mapema mbele ya Tanzania kutokana na watangulizi wake. Na umeona timu nyingi hizi zenye viwango vya chini au vya kati zinakuwa zinacheza mpira chini zikisubiria mashambulizi ya kuvizia.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu kwa hiyo wenyewe watahitaji energy kubwa ya kupata goli mapema ili waweze kuimaliza mechi mapema kutokana na quality walionao na quality ya wachezaji walionao.
Kwa mchezo mzima sasa, majira ya saa 2 hapo mtanange utaanza. Karata yako leo unaidondosha kwa nani?
Mimi niwe muwazi tu. Karata yangu mimi naidondosha kwa Morocco. Japo Taifa Stars nawapa sare.
Ndio.
Wanaweza kupata sare kama Mtanzania. Wanaweza kupata sare. Ila uwezo wa kushikilia bomba
Na uwazi ndio unaohitajika.
Mimi niwe mwazi.
Bakari,
Mimi kwa upande wangu karata na mimi pia nampa Morocco kutokana na quality ambazo wanazo, wana quality player sana, wengi wengi sana. Kwa mimi kwa upande wangu na mimi naungana na bwana Kiwango bwana, mimi nawapa Morocco. Unajua sawa, taifa mbele, Lakini inapofika swala sasa wa ukweli, ukweli unasemwa.
Ndio. Lazima ukweli.
Au yani ukweli siku zote unajua mafuta kuna muda unatia kwenye maji alafu anakuja yanajitenga. Kwa hiyo sasa mimi kwangu, mimi kwa upande wangu niko pamoja na bwana. Mimi nawapa Morocco.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Saut Digital, hivyo ndivyo AFCON Kitaa kwa siku ya hii leo tumeitamatisha katika ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na nikiwa na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wakielezea tathmini nzima kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco kwa usiku wa leo, na maanisha majira ya saa 2 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki ndipo game litakapoanza rasmi kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast. Kila laheri Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Ulikuwa nami Uswege Mwaka ndani ya kipindi cha AFCON Kitaa, lakini nyuma ya kamera yupo mtaalamu wa maswala namzungumzia Dennis Samora, lakini bila kumsahau Michael Ntakandi. Shukrani sana kwenu, kwa heri kwa sasa, tukutane tena AFCON Kitaa kwa siku ya hapo kesho.
Halo wewe, umepigaje hapo?
Misso Misondo.